Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika kuhusiana na maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kutoa ratiba ya siku ya leo kuhusiana na jinsi ambavyo ataweza kuongoza maandamano yao ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, imeweza kuthibitisha ya kwamba viongozi wawili wakuu ambao wataweza kuongoza maandamano haya siku ya leo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua. Ila kabla ya kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kumbuka kwamba endapo maandamano haya yataweza kufanikiwa kumbandua Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua mamlakani kuwa rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya, na endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuchukua nafasi hiyo, hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwa rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya, huku Bi Martha Karua akiwa naibu wa rais wa Jamhuri hii ya Kenya. Na mtazamaji, hivyo basi ni wazi kwamba Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hawataweza kukosa katika maandamano hayo siku ya leo, ijapokuwa kuna fununu ya kwamba huenda boma la Bi Martha Karua likaweza kuwekewa ulinzi mkali dhidi ya watu ambao huenda kavamia boma hilo la Bi Martha Karua. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo mrengo wa Azimio la Umoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wameweza kutoa ratiba yao ya kuongoza maandamano ya siku ya leo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.